Meneja TANESCO wilaya ya Namtumbo. Wengi wenu tumekuwa mashahidi, labda niende tu kwenye changamoto chache ambazo tunakabiliana nazo na tunaelekea kuzitatua. Tumekuwa na wateja wengi katika maeneo yetu ambao wameomba umeme, especially wale wanaohitaji nguzo. Ni kwa muda mrefu tulikuwa hatutoi zile control number kwa ajili ya kuwalipisha, lakini tumeanza sasa kupata vifaa, nimeanza kutoa wateja, nadhani wateja wa Litola wataanza kuwa mashahidi. Naendelea kijiji kwa kijiji, nadhani mpaka itakapofika mwisho wa wiki nitakuwa nimemaliza wateja wale wa nguzo walioanza mwanzo toka mwezi wa 8 mwaka jana tulisitisha. Lakini cha pili, tuna changamoto ya kukatika kwa umeme. Hiyo tuna mpango mfupi wa kukabiliana nao. Tuna zoezi, nadhani tuna vijana nimeshaona kwenye maeneo wameasesi, tunapita kukata miti. Laini zetu hizi kubwa zikiguswa tu na mti zinatoa. Kwa hiyo naomba watakapopita kuomba ridhaa, jamani, naomba nitoe huu mti ambao unakaribia laini, tunaomba muwape ushirikiano. Lakini nyingine kubwa, tunatambua tunaendelea na zoezi letu la kusogeza huduma ya umeme kwa wateja wetu. Tulianza na vijiji, tunaenda kuvimaliza, lakini pia tuna mradi wa vitongoji ambao unakuja kwenye maeneo yetu. Hiyo atalisemea ndugu yangu ambaye nimeongozana naye, atataja vile vitongoji vichache ambavyo vimenani. Lakini ninachokiomba kwenu, tunapokuja na hii miradi kwenye maeneo yenu, kuna watu huwa wanatutangulia. Anasema yeye ni TANESCO, ametumwa na TANESCO, lakini sisi tukija lazima tuje tujitambulishe rasmi na tutatoa taarifa rasmi kwamba tunakuja lini na utaratibu wetu ukoje, ili kuondoa hawa wateja wetu ambao hawajui taratibu kutapeliwa. Shahidi, nashukuru uongozi walitoa ulinisaidia. Kuna mtu alijifanya afisa TANESCO akawa anakusanya hela za wateja akiwaahidi kuwa atawapelekea umeme. Sisi kwanza hata malipo yenyewe ya TANESCO tu yanatolewa kwa control number. Na cha tatu, kama mna dharura, maana wengi mtu anaweza kawa ananipigia mimi kibinadamu naweza nikasahau. Sasa hivi tuna mfumo, tuna namba moja tu ambayo tunaitumia kiTANESCO. Naomba mwenye simu aiandike. 48 55 00 00. Unapiga pale unajitambulisha, mimi ni bwana fulani kutokea Mwangazi Namtumbo, shida yangu labda umeme hauingii ndani, unadisi tatizo ulionalo. Wao kwa wakati huo huo watalituma kwenye eneo husika. Kwa mfano kwa upande wetu tuna bahati, tuna kituo kiko Hanga. Yote hii ni katika kuhakikisha tunawafikia wateja kwa haraka na kutatua changamoto zao kwa haraka. Lakini pia tuna grupu letu la WhatsApp. Naomba hilo niwashirikishe pia. Tuna grupu letu la WhatsApp ambalo huwa tunatoa taarifa za plani zetu za kazi. Sasa nita share na baadhi ya viongozi ili waweze kuwatumia ile link. Kuna link tuna share, mtu anajiunga mwenyewe ili tuweze kufikisha hizi taarifa kwa watu wengi. Cha tatu, tuna mradi, Mheshimiwa Mbunge, mradi wa babu wa Kitanda amenisahau kidogo. Kuna mradi wangu naendelea nao pale wa muda mrefu kidogo. Nilikuwa na ndani ya wiki mbili hizi nitaenda kuikamilisha. Nadhani hata hicho kituo cha afya kitakachoenda kuanza tutaanza na umeme.
Watu wa Kitanda, watu wa Mwangazi, mmemsikia? Mmemsikia?
Tumekuwa tukihangaika nalo kwa muda mrefu sana.
Hebu rudia tena hapo.
Tuna mradi wa Mwangazi. Kuna kitongoji kile cha pili. Cha kwanza nashukuru kimepata, lakini kile cha pili ambacho kina zahanati, tulianza mradi kwa muda mrefu, tulikuwa na changamoto ya vifaa na kubwa ilikuwa ni transformer. Tunashukuru transformer hizo zimepatikana. Tunatarajia ndani ya wiki mbili hizi tutamaliza ule mradi na kituo chetu kile kitaanza na umeme.
Agustino ni mratibu wa kupeleka umeme vijijini kwenye miradi hii ya REA. Kwenye wilaya yetu ya Namtumbo tuna miradi karibu minne kwa sasa hivi. Tuna mradi ambao tunaumalizia wa kupeleka umeme vijijini. Tuna mradi wa kupeleka umeme kwenye pampu za maji ambao mradi huo upo hapa Mtakanini pia katika kata ya Hanga. Mradi huu upo kwa ajili ya kupeleka umeme kwenye pampu ya maji. Pia tuna mradi huu upo katika kata ya Namabengo ambao wenyewe pia unapeleka umeme kwenye pampu ya maji katika kijiji cha Mdwema. Pia kwa sasa tumempokea mkandarasi ambaye atadeal na kupeleka umeme kwenye vitongoji. Katika wilaya yetu ya Namtumbo tumepata vitongoji 46 kwa awamu ya kwanza. Katika kata hizi ambazo tumekusanyika hapa, kata ya Msindo, Hanga, Kitanda na Mabengo, Mputa pamoja na Litola, Tuna vitongoji 30 ambavyo tutapelekewa umeme na mkandarasi
Hivyo ni kati ya 46 katika wilaya nzima, lakini sisi hapa kata zetu tumepata 30.
katika wilaya nzima.
Na hizi ni kata 6 kati ya kata 21. Kwa hiyo mtaona ile
Naweza nikataja kidogo kwenye baadhi ya maeneo. Kwenye Litola, kijiji cha Litola tumepata Mtakanini B. Ngwinde tumepata Mwembechai B. Ngwinde pia tumepata Mwembechai A. Ngwinde pia tumepata Madukani A. Ngwinde pia tumepata Lugano. Kumbala tumepata Lindi A na Litola tumepata Songea B. Tukienda katika hii kata ya Msindo, kijiji cha Lumecha tumepata kitongoji cha Ulamboni. Lumecha pia tumepata kitongoji cha Ngondombwinto. Pia kijiji cha Nambehe tumepata kitongoji cha Sokoni. Msindo pia tumepata kitongoji cha Gulioni. Msindo pia tumepata kitongoji cha Kidungaro. Kidugaro ya. Kwenye kata hii ya Kitanda tumepata katika kijiji cha Inaikesi tumepata Amani, katika kijiji hiki cha Naikesi tumepata Ngongoma, kijiji cha Naikesi tumepata Mawanga, pia kijiji cha Mhangazi tumepata vitongoji vitatu. Kuna Mbunga, Muungano pamoja na Mhangazi. Mabengo tumepata Kilimani A pamoja na Kilimani B. Utwango tumepata Mabatini, Mdwema tumepata Mpalanguku, pia tumepata Lihoro barabara inayoenda Mbimbi. Mputa tumepata Nangero,
Lihomelo ile,
Lihomero. Sorry. Mputa tumepata kwenye kijiji cha Mputa tumepata Nangero, kijiji cha Luhimbalilo tumepata Nanjengulila. Pia Luhimbalilo tumepata Misufini barabara ya 7. Luhangano tumepata Kichangani. Luhangano pia tumepata Misufini. Kwa hiyo hii katika kata hizi zilizokusanyika hapa, hivi ndio vitongoji ambavyo vitapata kwenye awamu hii ya kwanza ya kupeleka umeme kwenye vitongoji.
Naamini wote mliopo hapa ni viongozi. Kama ilivyokuwa kwenye vijiji, tulikuwa tumekuja kwa awamu, na kwa kuanzia tumeanza na vitongoji hivi 46 kwa awamu hii. Ni awamu ya kwanza, tutakuja na awamu ya pili. Kwa hiyo mtu ambaye kitongoji chake hakipo asikate tamaa, tutawafikia karibuni. Sasa hivi kasi ni kubwa.
lakini 5 15 meneja anajua, anaweza akaelezea. Elezea bwana.
Vitongoji 15 haviko kwenye hivi 46, vyenyewe vinatafutiwa mkandarasi wake, atakuja kwa ajili ya kuvitekeleza. Kwa hiyo bado tuna nyongeza ya vitongoji.
Wa jimbo la Namtumbo Vita Rashidi Mfaume Kawawa, na mimi MC tutakuwa pamoja. Hongera sana kata ya Msindo. Neno la mwenyekiti wa kata. Sogea.
CCM oye! Jamani, nawashukuru sana kwa niaba ya familia yangu, maanake mbuzi sinaenda kuchinja mimi. Nawashukuru sana viongozi wa kata ya Msindo, nawashukuru sana viongozi wa kata zote. Mimi naamini kata ya Msindo mmewakilisha viongozi wa Chama cha Mapinduzi kata zote. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa uwakilishi huo. Nimepokea zawadi hii. Zawadi hii inaashiria mapenzi makubwa, lakini ushirikiano. Mimi naomba tu ushirikiano na imani. Basi imani, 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 imani.
Imani, imani, imani vita, imani dawa. Imani, imani mbunge wetu, imani dawa. Awe na imani mbunge wetu, imani dawa. Safari ni ndefu mbunge wetu, imani dawa. Tunafikia mwisho mbunge wetu, imani dawa. Wapiga kura